Ni burudani babu kubwa ya ligi kuu ya NBC. Hapa ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Simba Sports Club mnyama mkali dhidi ya wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa Football Club.
Mabibi na mabwana, karibuni tena katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Minne iliyopita Simba ameshinda yote, wameitandika Mashujaa FC, na leo wataweza kupata chochote mbele ya Simba Sports Club. Tusubiri kuona. Wakati huo mnyama Simba anataka njia za kushinda zirejee tena katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ameanza kwenye kikosi hiki. Kumbuka amerejea dirisha hili dogo ndani ya kikosi cha Simba akitokea Singida Black Stars, lakini anasaidiana na Hussein Abel, bila kumsahau nyota wengine wa kikosi cha Simba Sports Club katika msimu wa 2025-26 wa ligi kuu ya NBC. Yuko pale kikosi cha mnyama Simba ameanza na mfumo wa wachezaji wa 4 3 3, 4-3-3, na katika laini ya tatu yuko Kibu Dennis Prosper, katikati Libasse Gueye anashambulia kutoka kushoto na kulia ni Anise Ura. Wakati huo nahodha kikosi cha Simba ni Rushine De Reuck, na kwa upande wa Mashujaa ni Mpok Mwakinyuke. Huyu naye ana uzoefu mkubwa wa kucheza ligi kuu ya NBC. Wako mbele ya mwamuzi Ahmed Arajiga ambaye ndo atakayechezesha mpambano huu wa ligi kuu ya NBC kutoka uwanja Meja Jenerali Isamuhyo. Arajiga mwamuzi wa kati, mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Kasim Mpanga wa hapa Dar es Salaam. Kikosi cha Mashujaa ni 4-4-2, wachezaji wa 4 4 2. Mapinduzi Balama na Jafari Salum Kibaya wao ndo wanaongoza safu ya ushambuliaji. Pale katikati huko Samuel Onditi, Hassan Haji Ali, wakati Suleiman Salum Rashid anashambulia kutoka kulia. Kutakuwa na dakika moja ya ukimya kuomboleza kifo cha golikipa wa zamani wa Young African Sports Club na Taifa Stars Peter Manyika Senior ambaye amefariki dunia na kuzikwa makaburi ya Kinondoni.
Na sasa tusimame kwa dakika moja ya ukimya.
Huyu ni Steve Barker, kocha mkuu wa Simba ambaye anatafuta ushindi wa kwanza wa NBC Premier League. Lango lile Salum Shaban Mayanga, kocha mkuu wa Mashujaa. Kumbuka mchezo uliopita mbele ya Yanga. Assalamu alaikum, karibu sana uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam, Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, ligi kuu ya NBC. Nani atachukua alama tatu katika mpambano huu? Libasse Gueye. Gueye ananyunyiza pasi kwenye njia ya Adset. Ura cheza Muntali. Chama anaingia anaigusa. Anampindua Chama. Chama na mali bado anaweka ndani kule pasi. Hey, hey. Gueye. Gueye anajaribu kuingia ndani kule. Ndani ya penalty area. Kibu Dennis! Ni off target nyingine kwa Simba. Tazama namna ambavyo aliingia. Akaenda kafinya, akaipiga nje. Kibu akakutana nayo, akaikata ndani, lakini flipping ya mpira. Ukimwangalia ni handsome boy, lakini chuma kabisa hicho kwenye kazi. Libasse Gueye. Libasse Gueye! Bao la kikatili linafungwa hapa na attacking midfielder Libasse Gueye. Kama unajua unajua tu. Mfalme wa nyika Simba Sports Club anaachia makucha hapa na kung'ata kwa ukatili mno. Wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC, mwendo wanaumaliza dakika ya 28. Ali mno. Look at this way. Simba mnyama mkali akawekewa pasi na Kibu Dennis, akahesabu. Tazama distance aliyo shoot ni mbali kiasi, lakini power shooting Libasse Gueye, what a goal! Ni msumari wa moto, mkuki kwenye moyo wa Patrick Evans Muntali. Gueye, Gueye on top. Wow! Bonge la bao linafungwa hapa. Akaambia njoo hapa tukashangilie. Mwanaume wa kazi amemnyanyua mnyama, ni 1-0. Bonge la bao. Mwamba wa Lusaka, Triple C aweka pasi kumtafuta Kibu Dennis! Magical touch. Mwamba wa Lusaka aliachia pasi ya upendo, amefanya vile anavyofanya mara zote. Kibu Dennis amepiga nje. Libasse Gueye sasa katika nafasi. Libasse Gueye ndani ya penalty area, mwamuzi anasemaje? Wow, mkwaju wa penalty. Mashujaa wanalalamika kweli kweli. Ahmed Arajiga amefunika mkwaju wa penalty. Tukio kwenye engo hiyo, bila shaka mpira kwenye kidoti. Atafanya nini Rastaman? Can anybody stop reggae? Nani? Kibu Dennis! Kibu Dennis tena acheza vizuri kabisa. Tazama, aliona vizuri kabisa Patrick Evans Muntali. Mashujaa ndo wanaoanza kabumbu hii katika 1 na 2, nikikuletea burudani katika matangazo live. Major General Isamuyo yupo chini. Nickson Kibabage alikwenda kukutana na Abdunasir Asa Muhammad, inakataliwa Nditi. Kihimbwa sasa kwenye nafasi. Kihimbwa, nafasi nzuri kabisa. Oh, cheza goalkeeper, fantastic save Mahamadu Tanja Kasali. Wala kanga wala kitenge wala blanket, aliondoka vizuri Kihimbwa kwenye space. Hassan Haji akaichapa kali kweli kweli. Kasali Mahamadu, what a save! Hivi ndivyo unajitambulisha. Haji weka kona vizuri kabisa katika nafasi ile, inazungushwa tena, cheza vizuri kabisa, goalkeeper yuko chini. Wazungu wamo, ukisikia yule nyanda yumo, manake amechomoa kama alivyochomoa Kasali, lakini kama kuachiwa bunduki kama makombora ya kutosha, utasikia hatujaona. Aliko kwa Triple C Mwamba wa Lusaka, Anse Nickson Kibabage katika nafasi ile, cheza goalkeeper Selemani we, Selemani we, amefanyaje fanyaje hapa Selemani? Hana muda, ameshambulia vizuri kabisa mpira ule. Kamba ya pili kwa mfalme wa nyika Simba Sports Club. Onditi anakunywa maji angalau apate fundo la maji na kupoza lile koo.
Simba wakipata bao, mfungaji ni jezi nambari 40 Selemani Mwalimu.
Bendera inapepea. Dar es Salaam ni joto kali kwa Mashujaa Football Club, wanakutana na ujoto ujoto fulani wa kikatili.
Na Simba inafanya mabadiliko, anatoka jezi nambari 18 Morris Abraham, anaingia jezi nambari 36 Lameki Juma Chasambi,
Wow, pasi nzuri ya backheel Chama Mwamba wa Lusaka, maarifa makubwa the brain, akadashi moja Kibabage akacheza ndani, mlinzi ukaenda kucheza pale.
na anatoka Libasse Gwe, anaingia jezi nambari 30 Nabi Kamara.
Selemani we mwalimu amesadifu jina lake namna kufunga, ni mwalimu, ni mwalimu Selemani. Chuma ya pili, umepigwa mpira mmoja, yupo chini Rushine Deriek.
Simba inafanya mabadiliko, anatoka jezi nambari 21 Rushi Mashujaa
Mwalimu inawekwa ndani kule, Mangosi
ni Sports Club dhidi ya Mashujaa ni jezi nambari 29 kutoka Simba Sports Club, Libasse Gueye.
Dakika 90 zimemalizika.
Mchezo wa ligi kuu kati ya Simba Sports Club
Scoreboard imenona kwa Simba mabao 2,
dhidi ya Mashujaa umetamatika, Simba 2 Mashujaa 0.
Mashujaa 0. Hii ni mechi ya 5 wanakutana toka msimu 2023-24.